Rais Samia oye! Tupunge mikono tumsalimie Mheshimiwa Rais ili atakapoona twende kushoto kulia, kushoto kulia. Samia, Samia, Cherehani. Regional Manager wa TANROADS, wakandarasi ambao nawakabidhi kwa wananchi hawa haya mabilioni bilioni 18.05 kwa madaraja manne. Tungependa kwa kadri inavyowezekana hiyo hela ibaki kwa wananchi hawa, watoa huduma mbalimbali, hamna haja ya kwenda mbali, hiyo fedha iwasaidie wananchi hawa. Haya, aje mkandarasi wa Kasenga. Kasenga oye! Cherehani oye! Rais Samia oye! Huyu mkandarasi nipe tano kwanza. Umepata kazi. Kazi nzuri ya rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Msimwangushe Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais ametoa maelekezo mahususi, kazi ambazo zinaweza zikafanywa na wakandarasi wa ndani zifanywe na wakandarasi wa ndani. Na nyinyi ni wakandarasi wa ndani, kaonyesheni kazi nzuri ili mlinde imani hii kubwa ambayo Mheshimiwa Rais amewapa.
Ndio.
Kwa hiyo huyu anaenda kujenga daraja la Kasenga, litakuwa na urefu wa mita 60 na litatugharimu bilioni 5.13. Ndugu wana Ushetu, mimi kikubwa ambacho kimenileta mbele yenu ni kuwakabidhi makandarasi hawa wakaanze kazi. Niwashukuru sana sana kwa mahudhurio mazuri ya mkutano huu. Niwashukuru sana kwa vibe hili ambalo sijawahi kuliona. Ushetu oye! Kabla sijaendelea, naomba niwaletee salamu za mpendwa wetu, jemedali wetu, Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwanza amenipa kibali cha kufika hapa Ushetu kuwakabidhi wakandarasi ambao Mheshimiwa Rais ameiwezesha sekta ya ujenzi, ametupa bilioni 18.05 kujenga madaraja makubwa ambayo miaka yote yalishindikana, lakini tunaenda kuyajenga chini ya uongozi wa rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa naomba niwaletee salamu zake za Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Cherehani, kwa kipindi ambacho umemtuma bungeni, alifahamu kwamba madaraja ya Ubagwe, Kasenga, Ng'hwande, lakini daraja pia ambalo linawaunganisha na mkoa wa Geita, daraja la Mwabomba, alifahamu kwa uhakika kwamba bila kupata fedha maalumu ya kujenga madaraja haya kwa kiwango ambacho tunaenda kujenga, kila msimu wa mvua zitakaponyesha mawasiliano ya maeneo haya yatakuwa yanakatika na kuwanyima mawasiliano ya kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Nilishuhudia Mheshimiwa Cherehani akimwomba Mheshimiwa Rais fedha maalumu ya kuja kujenga madaraja haya, na nitumie nafasi hii nimshukuru rais wetu, tayari bilioni 18.05 ziko mifukoni mwetu kwa ajili ya kuanza kujenga madaraja haya. Ushetu oye! Sasa kwa madaraja haya manne makubwa ambayo toka jimbo la Ushetu limekuwepo haijawahi kutokea kupata bilioni 18.05 kwenda kwenye madaraja peke yake. Kwa nini Rais Samia ameelekeza hivyo? Ni kwa sababu madaraja na makaravati katika matengenezo ya mabarabara ndiyo yenye gharama kubwa. Tumeelewana? Na maelekezo ya rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ametuelekeza, na ndio maana ametupa mabilioni ya pesa kujenga madaraja haya, yatakuwa na ubora na viwango. Miaka ya mbeleni tutakapokuja kujenga lami katika maeneo haya, madaraja haya yatakuwa na ubora wa kubeba lami. Kwa hiyo kwa viwango vya madaraja haya ambayo tunaenda kujenga, ndugu wananchi, Mvua hata inyeshe usiku na mchana, mwezi mzima, mwaka mzima, yatakuwa maji yanapita chini, nyinyi mnaendelea na mawasiliano kama kawaida.
Katika mkoa wa Shinyanga, madaraja ya Ubagwe, Kisange na Ng'hwande katika barabara ya Mwabomba mpaka mto Igombe na Nyandekwa mpaka Ng'hwande katika jimbo la Ushetu wilaya ya Kahama yalipata madhara makubwa sana. Na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Wizara ya Ujenzi na Wakala wa Barabara Tanzania TANROADS inatekeleza ujenzi wa barabara wa madaraja hayo matatu yenye jumla ya thamani ya shilingi za Kitanzania bilioni 13 milioni 547 laki tisa elfu sabini na tisa na hamsini na tatu na senti 63 yaliyofadhiliwa na Benki ya Dunia. Ujenzi huu wa madaraja unahusisha pia ujenzi wa tuta la barabara kwa kiwango cha changarawe lenye urefu wa mita 300 katika kila haya madaraja matatu. Aidha, ujenzi wa miradi hii unatekelezwa na wakandarasi wazawa, hivyo kutoa fursa na kuwajengea uwezo wa wakandarasi wa ndani kupitia mikakati ya local content, ambapo ni mikakati ambayo inahakikisha kwamba taifa letu linatumia uwezo wa ndani kuweza kutekeleza miradi na shughuli mbalimbali za maendeleo katika nchi yetu.
Kwenu nyie wananchi, tuitunze basi hiyo miradi, tuwe basi waaminifu, kwa sababu kuna miradi mingine inapita lakini inaenda, kuna watu miongoni mwetu sio waaminifu. Tuwasake, tuwapate, tuwaondoe katika jamii yetu kwa kuwachukulia sheria kwa mujibu wa sheria za nchi. Tuombe sana ujenzi ule wa shilingi bilioni 13 una masuala ya mafuta ya magari, una masuala ya simenti, una masuala ya nondo, una masuala ya huduma nyingi sana, vitu vingi vitanunuliwa. Sasa hawa wenzetu walioko hapa kama wataleta nondo na nyie mkaondoka nazo, wanaleta simenti na nyie mnaondoka nayo, mafuta na nyie mnaondoka nayo, yale madaraja hayatajengwa.
Binafsi nimshukuru sana Mheshimiwa Rais katika jimbo la Ushetu. Leo hii wananchi hawa wameteseka kwa kiwango kikubwa mno. Daraja la Mwabomba ambao mwaka jana limepeleka wananchi wetu, leo tumepewa fedha na Mheshimiwa Rais zaidi ya bilioni 3.4 linaenda kutekelezwa na mkandarasi tayari yuko site. Daraja la Igombe la Uroa ambao wananchi wa Uroa walikuwa hawana namna ya kwenda Tabora mpaka wapite Kahama, na pale tuna bilioni 5.1, mkandarasi yuko site.